Having what? Confidence in whom Christ Jesus has made you to be. Are we together? Having confidence in whom Christ Jesus has made you to be. To be. Number three, it is having trust, hope, and confidence in the midst of storms or in the midst of challenges. Others are being stressed because we have many challenges in our life. You have hope that God will deliver you from that. And the greatest of all is that when you believe in Jesus Christ, you will have the fullness of life. Mbinguni hakuna kilio, mbinguni hakuna kukufa, mbinguni hakuna kuhangaika, na hakuna anything else ambayo ni bad yenye tunaonanga huku duniani, because everyone will be rewarded life in abundance. Hatutakufa. Now, huyu mwingine ambaye ni adui, he is inviting us. Wakati mwingine he brings some things to make them like they look to be like life, but they are temporal. What does it mean to be temporal? They just come for a short time. Anakuambia, hey, marafiki wenye wananiambia, hey, twende Indomie. Ndio wazuri. Na wewe unaenda Indomie. Huko mnatingizika tu hivi. Listen. And then after that unapata ya kwamba you are simply destroying your life. Why? These are not the things that glorify God. Utapata watu wako naked. Wewe uende huko, you are a teenager, upachikwe mimba. Ukirudi nyumbani uko na mimba. Capital D iko hapa. Hata haifichiki. And then when you come into school, wenzako wanakuita mamas kwa sababu uko na mtoto. Halafu kitu baya ni ya kwamba mtoto atalea mtoto. Sasa hii tunashangaa nani atakuwa ni mama. And that the enemy, look at that. The enemy alikudanganya tu kitu kidogo tu. Kidogo tu. Hey, marafiki wako wanakuambia kuja, especially boys. Sio nyinyi, ni wengine, sawa? Wanakuambia kuja nikununulie chipo. Kuja chipo, chipo, chipo tu. Nani anapenda chipo? Si tunapenda, especially vijana tunapenda chipo. Ama nyinyi hampendangi? Mnapenda. Unanunua chipo. Kumbe huyu jamaa ako na simu kubwa na hiyo simu ameweka pornography ndani. Na sasa mkiendelea kuwatch hiyo porn, wewe mwili inaanza kusisimuka. We, that is the big agenda. He wants to steal your life. Listen, be sensitive and be careful with your life. Vijana tafadhali tufunge zip. Haya, we wasichana tafadhali, let us put our legs together. Are we together? Because the enemy's agenda, it is to kill your destiny. The enemy's agenda is to kill your destiny. Last time I told you that there is somewhere that God has prepared you to go. It is a place where God wants you to lift you. God wants to make you a better person in the future. But the enemy atakuja tu na some few tricks. Few tricks. Wewe ukiweka tu mguu hivi, ujue umeanza kupoteza. Amen?
Amen.
I am encouraging you. You are very young people with the capacity or the potential to be great people. And last time we learned about what? By our Pastor Musa. What did he teach you? About? Yes? Thank you. Decision making. Decision making. Decision making is one of the things that can help you to be keen and to be cautious about what you will make tomorrow. Your future is in the hands of God, but He has given you the ability to choose what you want. He says He has laid life and death before you. You choose what you want. Do you want death or life?
Life.
Then you have to live for Jesus Christ. Jesus Christ, it is a Life that pleases him. You have to choose what is best. If it is obedience, then obey with whole heart. If it is to read and not to go huko nje kufanya chenye unataka, then do it with all energy. If it is to worship God during Sabbath, you go. Do kazi ya Sunday school, enda chukua kifagio, fagia. We, fagia. Because you want life and life in fullness. Our topic, we say it is the fullness of life. And who gives the fullness of life? It is Jesus Christ. Jesus Christ. In addition to all other things. Mi nilikuwa najiuliza wakati mwingine, mi nilisoma high school na nikapewa, kwa sababu sikupita vizuri, nilipata C, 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 C minus in high school. So nilikuwa nimepatiwa opportunity ya kurudia niende shule ya boarding school, lakini nikasema me, I believe God has made for me a way. Hiyo ni yangu, si yenu, si ndio? God has a plan for me ahead. And mimi sikuwa naacha kuomba. I kept praying. Nikapewa kazi and I worked. Again, nikapromotiwa, nikaenda mahali pengine ambapo kunaitwa Kitengela. I worked there as a manager, hata sijaifanya kazi kama hiyo. And I was being paid a good amount of money ambayo hata nilikuwa natembea hivi kama nasikia kama nafaa nikuwe na security. Alright? Nani angependa kuwa security wangu? Ay, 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 ay. Look. After that, Mungu akanipatia nafasi ya kuja hapa. It was a God's plan. Alijua ya kwamba by the way ningepita nipate A ama B yenye nilikuwa nina expect nitapata, lakini singekuwa mahali hapa niko. But I believe God brought me to make some of your lives better if you hear and obey. Nilikuja hapa with a purpose. Kwa sababu mimi ningepata, it's either I could be a surgeon, either I could be an engineer ambaye angekuwa kwa kanisa ama kuabudu ama kumserve Mungu wakati mwingine. And then I could not be helping such people like you. But I believe God had a plan ya kwamba kama ningeenda huko ninajua ninge improve my grade. Lakini nilisema wacha nisukume maisha kwa sababu mimi ninajua Mungu ako na kusudi juu ya maisha yangu. Na pia nyinyi Mungu ako na kusudi na maisha yenu.
Amen.
Na hili kusudi ni lazima tujizatiti ama tutie bidii ya kwamba ukafikie hatima ama mahali Mungu alipokusudia mimi na wewe tukafike. Tafadhali, you should take your life seriously, especially when you are young. Changamoto zingine ama makosa ingine yenye tunafanyaga haiwezi rekebishwa ukiwa mkubwa. Utaishi kuregret. Unajiuliza, je, hili ni huu ni uamuzi gani ambao niliufanya? And therefore, I am beseeching you by the mercies of God that you, grade 7, 8, 9, you have a better future ahead. And this better future, you should, unafaa uilinde like the precious things yenye tulikuwa tunalinda hapa, with all your effort. With all your effort. Remember, God, wherever He has put you, He has put you with a purpose. Hapa umewekwa, umeletwa na mama yako na ama wazazi wako, ya kwamba maybe you and your family ahead or in the future, you will be able to beautify it. And some of them, some of us, some of you, they just take like this is just normal. It is not normal. It is you who is making normal. God sees you that you are supposed to take your life seriously than you are doing now. It is not just a normal thing. There are some of the people ambao wanatamani. Mimi nilitamani nilipiwe school fees nikiwa high school. Nilifanya kazi kwa mikono yangu, ninasoma na pia ninafanya kazi.
And that probably that's why I did not get a B that or an A yenye nilikuwa natamani. Nyinyi mumepewa nafasi musome hapa. Nikiwa shuleni mimi hata chakula sikuwa nabeba. Nilikuwa naenda wakati mwingine naokota maavocado nyumbani. Avocado, wakati tumepanda mahindi, tulikuwa watu farmers. Tumepanda mahindi nachemsha, wakati mwingine naenda nauza, kwa sababu the only kind of food we could get ni hiyo mahindi. Mimi naenda na exchangewa na mtu maybe amebeba ugali na nyama, ananikatia kidogo na mimi nampea mahindi. Wakati mwingine nauza avocado. That's how I survive. You here, kila wakati unapata chakula na kila wakati uko na school fees, uniform. Niliwaambia last time nilikuwa na kinyasa iko na karas hata sijui ni ngapi, huku nyuma imepachikwa marangi. Wewe uko hapa, uko na uniform, kiatu uko nayo. Niliwaambia mimi nilikuwa natembea kwa choo naweka ma leaves ili nikanyange nitumie choo. Wewe uko na kiatu. Kindly take your life seriously. Take your life seriously. And the only thing that can help you to take your life seriously is if you choose to hear the voice of Jesus Christ. Choose to hear the voice of Jesus Christ. Some here will begin to be able to realize their purposes. Pengine wewe hata unajiulizanga, mimi by the way, Mungu aliniita nikafanye aje? But if you continue serving God, if you continue serving God, if you continue desiring to know what God wants me to do, definitely you realize. Some of you will begin to realize, I have a talent kukimbia, I have a talent kuimba, I have a talent to draw, I have a talent to do farming. You have skills. Some of you are very potential and you can be great men and women of God in the future. But first and the greatest decision you can ever a man has ever made, it is making a decision to choose Jesus Christ over everything. Are we together? Choosing Jesus Christ over everything. And I want to pray for you that my prayer for you is that you will choose your life, whether you are in school, whether you are at home, whether you are at the church, that I choose to please God. Yes, of course, you are a student or a pupil in IPA. But this can be in the future, you are explaining to people how you began your life by hearing the voice of God. Ama mnasikia Mungu, ama mnafikiri Mungu haongeangi? God always speaks. Some of us, it is because we are not sensitive. It is because we are not sensitive. How many got saved last time? Wenye waliokoka last time. Ile siku nilikuja, mliokoka, si ndio? By the show of hand, niliona mikono mingi. Haya, wangapi sasa sisi sote tumeokoka? Wenye tumeokoka. By the show of hand, mtu mwenye ameokoka. To be saved ni kukiri Yesu ndani mwako, kuamini na moyo wako ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zangu na zako.